Hata mimi umenishangaza kwa wananchi wa Rombo popote walipo kuchanga, wengine mmoja mmoja anasema mimi nachanga shule hii, hiki choo nakijenga na kimalizia, wengine wameonyesha nguvu na kazi inaendelea. Naomba tuendelee na jitihada hizo, ni mwelekeo wa serikali yetu, mwelekeo wa rais wetu, na sisi Rombo twende mwendo huo huo, kwa sababu na Rombo kwetu sisi, japokuwa Rombo inawezekana ikawa ni wilaya ya wafanyabiashara huenda kuliko wilaya nyingine yoyote, ukiacha wilaya za mjini. Hata biashara tunakwenda inahitaji mtu umesoma vizuri, usome vizuri uweze kufanya biashara za kimataifa zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi kuwekeza kwenye elimu lazima tuendelee, wasome watu wamalize vyuo vikuu, waendelee na biashara, na biashara zitakuwa na tija zaidi na mafanikio makubwa zaidi. Pamoja na achievement zote tulizozipata, pamoja na yote ambayo sasa hivi tunapata na tunashukuru sana, bado tuna changamoto kwenye elimu Rombo. Tuna upungufu wa walimu ambao lazima na tunafanya kazi na wenzetu kupata walimu wa kutosha. Kwa mfano, shule za msingi Rombo zina upungufu wa walimu 627. 627 shule za msingi Rombo. Kwa kuna shule hata ukienda ukiona idadi ya walimu na ukubwa wa madarasa unaona kwa kweli itakuwa changamoto kunyanyua elimu inavyotakiwa. Hilo tunazungumza ndani na wenzangu kuhakikisha kwamba tunazidi kupata walimu. Wameanza kuja, lakini bado safari ni ndefu. Kwenye shule za sekondari tukichukua masomo matatu tu, sayansi, hisabati na hasa fizikia, tuna upungufu wa walimu 207. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata walimu. Tuna maabara 87 bado hazijakamilika, maabara ya shule, na majengo mengi yanahitaji ukarabati, na nimejaribu kuomba na wafadhili mbalimbali. Naenda shule nyingine unakuta inavuja, jengo linavuja. Shule ya Bomani kwa mfano, nilienda kukagua kule, jengo wakati wa mvua watoto hawawezi kusoma mle ndani, lakini nimeona kuna benki moja imekubali italeta fedha kwa ajili ya ukarabati kule, lakini na serikali kwa sababu inatoa fedha kwa ajili ya kukarabati na kuendeleza elimu, na sisi humo humo tutapatia kwa ajili ya kuzijenga shule zetu zizidi kuwa nzuri. Kwa mimi kwa kweli leo hapa ni kuwapongeza sana masista wetu, mmetuonyesha kiwango cha ujenzi ambao unatakiwa, na mimi nawaahidi kwa niaba ya wananchi wa Rombo na kwa kweli kwa niaba ya serikali kwamba tutasimama pamoja na nyinyi, tutasimama pamoja na nyinyi muda wote, na nitajitahidi siku nyingine tulete na madiwani wengine tuje tutembelee tuone shule hii, ili tujiwekee viwango vya juu zaidi vya namna ya kujenga shule zetu ziwe bora. Tuna shule zinajengwa, lakini hiki ndio kiwango ambacho tunakitaka, tuende tufikie humo. Kwa vyovyote vile, nazipongeza sana taasisi za dini zote ambazo zinawekeza kwenye elimu. Nimeona hata pale Tarakea msikiti nao wameweka sehemu ya kufundisha wanafunzi wa dini zote, nao tutawaunga mkono kwa sababu serikali ina mzigo mkubwa, inajitahidi sana, lakini bila nyinyi masista wangu tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Sasa mimi napenda tu kuahidi kwamba na taasisi nyingine za kupongeza. Natoa mfano tu Vodacom. Vodacom Tanzania walitusaidia Kiraracha. Pale tulikuwa na changamoto kidogo, nikaongea nao, wamekuja kuwekeza. Kwa hiyo natoa wito kwa taasisi nyingine. Nyingine tumeshawaandikia barua, wametupa ahadi. Waje tushikamane na wananchi, kwa sababu wananchi wa Rombo wanachangia sana maendeleo. Sehemu nyingi hapa Rombo zahanati takriban 10 wananchi wanajenga wenyewe, lakini mzigo mkubwa sana. Na shule wanakarabati wananchi wenyewe. Tuenda shule ya mkuu sekondari hapo, watu wamechangia kweli kweli, shule inakwenda mbele. Kwa hiyo nimeomba taasisi nyingine zishikane mkono na watu wa Rombo ili tuhakikishe kwamba kweli ili lengo la kunyanyua elimu ambalo ni lengo la serikali yetu, lengo la rais wetu, tunalifanikisha na Rombo iwe kwa kweli kileleni kama kielelezo cha elimu bora kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimalize tena kwa kushukuru sana masista wangu kwa ukaribisho huu. Ni bahati mbaya sana ratiba yangu imebana sana, lakini nimekuahidi tutapita. Siku nyingine nitakuja tukiwa na muda wa kutosha, tuongee, tushauriane, na wewe utupe ushauri na mtupe ushauri watawa wetu, namna bora zaidi tunaweza tukashikana mkono kuhakikisha kwamba tunaendeleza elimu hapa Rombo na sehemu nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaendeleza. Asanteni sana, nawashukuruni sana.